Fred Mwakibete, utafuatiwa na Mheshimiwa Pudensiana Kikwembe, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru sana kunipa fursa nami niweze kuchangia katika wizara hii ya nishati. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali kuwepo katika bunge lako hili tukufu. Lakini kipekee sana nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri ambao wanaifanya katika wizara hii ya nishati na kwa Watanzania kwa ujumla. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wako mmekuja jimboni kwangu Busokelo na mlifanya mikutano hata saa 2 usiku ilibidi kufanya ili tu wananchi wa jimbo la Busokelo wapate umeme. Katika hili nawapongeza sana kwa niaba ya wananchi wangu wa jimbo la Busokelo. Mheshimiwa Spika, mimi ni na machache katika wizara hii ya nishati kwa sababu kwenye awamu ya kwanza REA 3 mzunguko wa kwanza jimbo langu lilipata vijiji 50 kati ya vijiji 56. Na katika hivi vijiji 50 ni vijiji 42 ambavyo vimepewa kipaumbele katika awamu hii ya REA 3. Kwa hiyo nipongeze sana serikali katika jambo hili. Pamoja na kwamba tumepata vijiji 42, kuna changamoto ambazo zimeambatana na mkandarasi kwanza kwa kuviacha vile vijiji 8, ambapo Mheshimiwa Waziri ulipokuja ulitoa amri na kauli kwamba lazima atekeleze vyote pasipo kujali aina ya nyumba ya nyasi ama si ya nyasi ama ya bati, kwamba vyote vinastahili vipewe umeme. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ningependa kushauri katika jambo hili la kupeleka umeme katika huduma za jamii. Kuna baadhi ya maeneo hasa mashule, zahanati, hospitali, makanisa vimerukwa. Kwa hiyo ningeomba katika awamu hii ambayo tunaingia mzunguko wa pili, awamu ya tatu ya REA, viweze kupatiwa maeneo hayo. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, mwenzangu ameshauri hapa kwamba kuna baadhi ya vitongoji hasa umeme unapofika kwenye kijiji kimoja ambacho kina vitongoji 5 na kinafika kwenye kitongoji kimoja, vitongoji vingine vyote 4 vinakuwa havijapata umeme. Hili linakuwa ni shida kubwa sana kwa wakazi jirani. Nafikiri katika mpango huu wa awamu ya pili, mzunguko wa awamu ya tatu mzunguko wa pili, ingefaa sana kwamba umeme unapofika kwenye kijiji basi na vitongoji vyake vyote viweze kupata umeme. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ningependa kushauri ni swala hili la miundombinu. Hasa baadhi ya wakandarasi wanapopeleka hizi nguzo katika baadhi ya vitongoji ama vijiji wanaweka karibu sana na miundombinu ya barabara, na wakati mwingine watu wa TARURA wanapotaka kwanza kutengeneza zile barabara wanashindwa kwa sababu tayari nguzo zimeshasimama karibu kabisa na barabara. Nafikiri ingekuwa kuna umuhimu wa kushirikisha taasisi na wizara zingine, hasa hasa wakala wa barabara vijijini, ili wawe na umbali kiasi fulani ambapo itawezesha hizo nguzo ziweze kuwekwa badala ya kuweka karibu sana na barabara, na baadaye inakuwa gharama tena kwanza kuzitoa maeneo yale. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, ningependa kushauri swala la kukatika katika umeme. Mkoa wa Mbeya na wilaya zake zote ni miongoni mwa mikoa ambayo umeme unakatika mara kwa mara, na hasa katika wilaya za Kyela, Rungwe, Busokelo, Mbeya vijijini, Chunya hadi Mbarali. Na hii yote ni kwa sababu ya miundombinu imechakaa. Ningeomba Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa sasa tuna teknolojia nyingi ya kusimika nguzo, na kwa kuwa kule mvua nyingi zinanyesha karibia mwaka mzima na upepo unakuwa ni mwingi sana, nafikiri tungetumia teknolojia ya kuweka nguzo ama nyaya kwa maana ya underground badala ya kuweka angani ambapo kila mara ikipigwa na upepo ama ikipigwa na mvua ama na radi umeme unakatika. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, ningekuja kuzungumza swala la TPDC. TPDC ni shirika ambalo hakika mimi ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, linafanya kazi nzuri na tumejionea sisi wajumbe namna ambavyo wameanza mchakato na kuona hata nyumba ambazo zinapata umeme kwa kutumia njia ya gesi. Lakini pia tumeshuhudia hata magari ambayo yanatumia gesi ya Kitanzania ambayo inachakatwa kule Mtwara. Kwa hiyo niwapongeze sana TPDC pamoja hata na wataalamu ambao wakina mama wako pale, maengineer, na ni wazalendo wa Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi wa TPDC pamoja na kaimu mtendaji mkuu wa shirika hili. Lakini changamoto ambayo wanayo TPDC hasa katika swala zima la gesi asilia, ambapo wenzetu baadhi ya taasisi zingine zinapewa fedha kwa ajili ya kutengeneza miradi yao, lakini wao wanapewa fedha kwa maana ya kutengeneza mradi ambao fedha baadaye itakuwa inakuwa claimed na TPDC.
Asante sana Mheshimiwa Mwakibete, asante sana.